Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante. Naam, hebane, Harmonize ametangaza balaa, Makonde ametangaza balaa. I don't know kama ataliweza au ni maneno tu anaongea ongea, cause kitu ambacho anataka kukifanya next year ni kitu ambacho kimefanywa na wasanii wawili tu kutoka hapa barani Afrika. Namzungumzia Davido pamoja na WIZKID. I don't know kama ataweza kukifanya. Ebane, behind the MIC as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba niko Nea. Usimwambie jirani yako, amwambie jirani yake kwa Middlesimba niko Nea. Usimwambie rafiki yako tu, we mwambie mtu yoyote yule ambaye uko naye karibu kuwa Middlesimba muda huu yuko Nea anakinukisha, ili na yeye asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuhappen this time. Usiwe binafsi sana, uko kwenye daladala au uko nyumbani, uko wapi, wewe mwambie mtu yoyote yule ambaye uko naye karibu, hata kama ni babako mzazi, mwambie Middlesimba muda huu yuko Nea. Baba ingia kwenye channel ya Middlesimba upate kile ambacho mimi nakipata muda huu. Usipitwe na kile ambacho Middlesimba anakiongea muda huu. As I told you, Harmonize anataka kufanya tukio moja kubwa sana mwakani, tukio ambalo kwa hapa barani Afrika limefanywa na wasanii wawili tu. Namzungumzia WIZKID, alilifanya ilikuwa ni Mei 28 mwaka 2018, then Davido akaja kulifanya mwezi Januari mwaka huu, I mean 2019. Nazungumzia kupiga show kubwa pale O2 Arena, ni arena moja kubwa sana uko nchini Uingereza. Ebane, sio jambo la kitoto, ni jambo kubwa. Mimi mwenyewe baada ya kumsikia Harmonize amezungumzia hilo jambo kidogo nimeshtuka, cause si kazi rahisi wala sio kitu rahisi rahisi kujaza ile arena. Ile arena inachukua watu 20,000, so hadi show yako iwe sold out lazima watu 20,000 waingie kwenye show, kitu ambacho sio kidogo kwa nchi za wenzetu. As I told you, Davido alilifanya hilo tukio, ilikuwa ni mwezi Januari mwaka 2019, as you see, ilikuwa shangwe na vibe la kutosha. Ila WIZKID Kidayo ndo alikuwa msanii wa kwanza kabisa kufanya tukio hilo hapo 02 Arena. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2018 Mei 28. Ilikuwa Mei 28 mwaka 2018 na show yake ikawa sold out. Then Davido akaja kumwiga WIZKID, not kumwiga cause ni ndoto ya kila msanii kutoka hapa barani Afrika. Yani hiyo ni ndoto ya kila msanii ambaye unamfahamu, iwe si Burna Boy, iwe Diamond Platnumz, iwe Eddy Kenzo, sema tu kidogo inahitaji muda. Hem, tumsikilize hapa kidogo Harmonize akielezea hiyo nia yake ya mwakani kufanya tukio hapo 02 Arena.
Yeah. So my plan na target yangu na nilivyoiambia nafsi yangu kwamba next year nitaitangaza tarehe lini, lakini I'm looking forward to do Arena O2.
Ah, O2 Arena. Safi safi.
I promise, bro. And I believe inawezekana kabisa.
Okay, swali moja ambalo hakuna kitu kinachoshindikana na una talent ya kutosha kabisa na unatakiwa uende kuperform O2 Arena.
Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara ametangaza rasmi kwamba mwakani atafanya tukio hapo O2 Arena na tukio hilo litakuwa tukio la kihistoria na show yake huenda ikawa sold out. Bana, hatufahamu, Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu, lakini kwa ukubwa ambao anao Harmonize sasa hivi, nisikudanganye, ni kitu ambacho kiukweli twende tu na uhalisia, maybe aachie mawe mengi sana na anaweza kujaza ile arena. Ni kubwa kupita maelezo na watu wanaingiaga wengi sana, as you can see, sio watu wa mchezo mchezo, sio watu sijui 1000, 2000 au watu 500, no. Amefanya show moja ilikuwa siku ya juzi hapa, alifanya pale Milton Keynes huko huko nchini Uingereza, na show kidogo ilikuwa na watu wachache sana. As you can see, nadhani unajionea mwenyewe cause mwenye macho aambiwi tazama. Show ilikuwa na watu wachache sana. Nashangaa kwamba amekuwa na mawazo makubwa sana ya kufanya tukio pale 02 Arena, lakini pale Milton Keynes kidogo watu walikuwa ni wachache kupita maelezo. Ebane, sio kwamba namkatisha tamaa Harmonize, hapana, kila kitu kinawezekana. Kuanzia sasa hivi mpaka mwakani kila kitu kinawezekana. Akiachia mawe hapa yakaitikisa Afrika, basi huenda ataijaza ile 02 Arena. Unajua wenzetu wa Nigeria, kitu ambacho kinawafavor pia ni uraia wa nchi mbili. Wale wenzetu wana uraia wa nchi mbili, so raia wao wa kule nchini Nigeria Wametapakaa kila eneo. That's why msanii yoyote ile wa Nigeria akienda kupiga tukio nchi yoyote ile lazima watu wanajaa. Mara nyingi wasanii wetu kutoka hapa Afrika wanapoenda kufanya show nje ya bara la Afrika wanategemea mashabiki wengi kutoka bara la Afrika. So watu wengi wanaoingiaga pale sidhani wanaingia sijui wazungu sijui wa nini, wanaingia sawa, lakini watu wengi wanakuwa kutokea bara la Afrika wameenda pale kushuhudia wasanii wao. WIZKID alijaza kwa sababu ni msanii mkubwa barani Afrika. Mule waliingia wa Kenya, waliingia wa Tanzania, waliingia wa Kongo, waliingia wa nini, kozi wanamkubali. Lakini Harmonize kidogo fanbase yake ni hapa East Africa, so atapata watu wengi kutoka Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi, Oman na nchi nyingine ambazo wanamfahamu, lakini hawezi kupata eti mashabiki wengi kihivyo kutoka Nigeria sijui wapi. So napata mashaka hapa kuona hiyo show itakuwaje sold out. Lakini kila kitu kinawezekana, as I told you, kuanzia mwaka huu kama umemsikia vizuri Harmonize amedai kwamba lengo lake ni mwakani. So kuanzia mwaka huu akiachia mawe ambayo yatatikisa Afrika, basi huenda atafanya tukio pale O2 Arena na show itakuwa sold out. Bana, malengo hayo pia nguli wa muziki wa Bongo Flava namzungumzia Diamond Platnumz anayo, aliyasema tangu kitambo sana, lakini mpaka leo hii bado anajipanga. Kama ulikuwa ufahamu, Diamond ni msanii mkubwa sana hapa barani Afrika. Naweza kusema ukimtoa WIZKID akija DAVIDO, basi anafuata Diamond. Wa Nigeria wanamheshimu sana, anakimbiza sana huko, ametoa ngoma yake Inama right now inafanya vizuri dunia nzima, sio tu sijui Africa, no, duniani kote. Lakini bado hajatangaza kwamba atapiga lini tukio pale O2 Arena, bado amechill, lakini Harmonize tayari amekwisha tangaza. Du, huyu ndo Makonde halisi kutoka huko mkoani Mtwara. Moyo wa kutokata tamaa, moyo wa kuona kila kitu kinawezekana. Au ukiwa na moyo huo, trust me, lazima utafanikiwa. Kila kitu kinawezekana. Kuna mtu alikuwa anawaza kwamba mimi kuna muda utafika lazima nitakuwa na maisha mazuri, lakini alikuwa hana hata mia ya kula, na end of the day kweli ikaja kufika akawa na maisha mazuri. So ni moyo wa kuona kila kitu kinawezekana, sio unaona hiki siwezi kufanya. Bila shaka haya maidi ya Harmonize yamehalisi kutoka kwa Diamond Platnumz, cause ni mtu ambaye alikuwa anafanya vitu ambavyo watu wengi tulihisi haviwezekani kabisa kuvifanya. So Harmonize naye anaanza kuthubutu kufanya kama Diamond Platnumz, ila ninavyohisi, sio najua ninavyohisi, pale O2 Arena mtu ambaye ataanza kupiga tukio pale atakuwa ni Diamond, then Harmonize atafuata. Mara nyingi wasanii wanakuwa wanaongea ongea, lakini kutimiza ahadi inakuwa shida kutokana na ukubwa wa Harmonize. Huwezi kusema afanye tukio pale O2 Arena bila kujiimarisha mwenyewe kwenye industry ya muziki wa Afrobeats barani Afrika. Yeye ni msanii mkubwa hapa East Africa, sio Afrika nzima. Ili uijaze ile arena lazima uwe msanii mkubwa barani Afrika, yani Afrika yote wakufahamu wewe ni nani. Ebane, mawazo mazuri sana Harmonize, nimependa. Ametuonyesha kwamba kila kitu kinawezekana, na mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie ambako kufikia mwakani basi Afrika nzima wao wanaijua shughuli yake na aweze kupiga tukio kubwa pale O2 Arena, sio kama lile ambalo amepiga hapo Milton Keynes na watu kuingia wachache chache sana. So mimi namwombea makubwa Harmonize, atapiga tukio kubwa pale O2 Arena mwakani. Huenda Diamond Platnumz atakuwa tayari amekwishapiga au atakuwa bado naye hajapiga, anasikilizia tu bado. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. O2 Arena inapatikana huko nchini Uingereza as I told you before, na ulizinduliwa au kufunguliwa rasmi ilikuwa tarehe 24 mwezi Juni mwaka 2007, miaka kama 12 hivi iliyopita. Na kama nilivyokuambia kuanzia hapo mwanzo kwamba kila msanii right now kutoka hapa barani Afrika ndoto yake kubwa ni kufanya tukio hapo O2 Arena. Ebane, tuombe wasanii wetu kutoka hapa East Africa, msanii kama Eddy Kenzo, msanii kama Khaligraph Jones, msanii kama The Ben, msanii kama Medi kutoka Rwanda, msanii kama Diamond Platnumz Odhe kutoka 255, msanii kama Alikiba kutoka 255 pia msanii kama Harmonize. Mimi naombea mema mfanye tukio moja kubwa hapo O2 Arena, hata isipokuwa mwakani. Mwakani ikishindikana basi kesho ya mwakani. Mimi nawaombea mwaka 2021. Ebane, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Ni follow Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, ukinifollow kule au utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
Pole walonicheka, nicheka. Ezi na bagaka. Everybody say never, never, never. I love you more. Rich day, you ready? Drop it down there. Somebody say yeah. Pole walonicheka, nicheka. Ezi na bagaka. Everybody.
Say never, never, never. I love you, my Lord. Rich day, you ready, dirty sound. Somebody say yeah. Wale walonicheka, nicheka. Ezi na bagaka. Everybody say never, never, never. I love you, my Lord. Rich day, you ready, dirty sound. Somebody say yeah. Yeah.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire. Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle Simba, Middle Simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle Simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.